Habari yako popote ulipo, kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco, najua uko vizuri kabisa, ni mzima wa afya, lakini pia hata sisi hapa tuko vizuri, na leo nimekuja mpaka maeneo ya Goba kumtembelea my brother Salum Rashidi Abdalla Pume. Kwa hiyo nimekuja kumtembelea hapa, kuna mengi sana ya kuyafahamu kuhusu yeye. Unamwona katika hii hali, lakini nyuma hakuwa hivi, isipokuwa tu katika mitihani ya maisha imepelekea mpaka leo yupo katika hali hii. Lakini pia bwana Salum ni msanii huyo, ni rapper, ana mengi sana ya kuzungumza na wewe tuweze kufahamu. Kubwa kabisa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. My brother Salum, mambo vipi?
Naam, naam, naam. Fresh kaka.
Kwema kabisa.
Kwema kaka.
Sisi leo ni wageni wako hapa.
Nashukuru sana kwa kunitembelea kaka. Nashukuru sana ndiyo kaka.
Nilikuwa napitia kwenye Instagram yako, naona baadhi ya vipande ukichana nini. Nikupongeze sana kwanza kwa kuupenda muziki.
Nashukuru sana kaka. Mziki kweli naupenda na naupenda. Yaani mimi naweza nikajiita ni underground mkongwe.
Yeah,
Nimeanza kuupenda mziki muda mrefu toka miaka ya 2000.
na kitambo sana.
Kitambo tangu miaka 2000 kwa nawasikiliza wasanii mbalimbali wakubwa kina Mangwea enzi hizo. Brother Professor J, kina Juma Nature, Daz Nundaz, Soloseng, wasanii kibao, kina Barozi Dolaso, Fanani wa Uhakika, wasanii kibao enzi hizo.
Na Balozi.
Kwa hiyo mimi nilivutiwa sana kufanya game. Nilikuwa nasikiliza, nilikuwa naweza kuchana mimi na nilikuwa naweza kuchana ngoma za wasanii tofauti tofauti. Kama ngoma za Ngwea nilikuwa natembea nazo karibuni zote kwenye ile albamu yake ya AKA Mimi, ngoma za Juma Nature. Juma Nature si alikuwa anachana rap katuni. Sasa zile katuni mimi nilikuwa napita nazo zile brother.
Ni ngoma gani ambayo unaikumbuka leo ya Nature ambayo alipiga rap cartoon fulani hivi?
Kuna kama Kigetogeto, Jinsi Kijana.
Hebu tukumbushe kidogo kama tukumbuka.
Yo, nashangaa kijana uishie kama kuku. Mwingi mwelevu mwepesi wa kufogeti, misili wa kula humu pikwe wali mbichi, mingunja ngija ngebe asira na gazabu. Misanya kila dakika mtoto umekosa adabu, umesahau kweli hadithi aliyokufundisha babu, kuwa baba na mama ndio waliokupatia tabu. Tabia za kishenzi shenzi hapa Uswahilini umezidi, unasugulia viatu brashi ya kuoshea vyombo, umetoka kwenye shughuli zako na michanga lundo, frukutinda ni mgumu kama nyundo ya kama hivyo brother, kama hivyo brother.
Na tupe nyingine ya Ngwea unayoikumbuka ambayo ulikuwa ukipenda sana kwa nyakati zile.
Ya, kama vile geto langu. Yo. Kwanza tunaanza na la East Zoo, kilicheki kwa nje liko simple tu, ila ndani jirani lina vitu fulani, yani paka mi mwenyewe sometime najitamani. Carpet manyoya, stuli meza, kioo, kitanda 8 kwa 10, malumalu paka kwenye choo, kimashine cha uzusha drive 10 na chumba cha kat, kuna studio ya kiaina, bafuni sinki hakuna, baridi ya kuzi, sinki la chumba linaachia steam movie, mwendo wa rekoda na deki ya DVD, bonge la mziki linatwanga tu CD na hakuna fan, full time ni AC na hili ni la dom tu, acha la da home kinyama wanachemba tunapokaa.
Ametukumbusha kidogo zamani anasema alikuwa akipenda sana kazi za wasanii wa kipindi hicho, na unaona kabisa ambacho anakifanya hapa, anatuonyesha kile ambacho anacho. Sasa hivi kina Pume ni watu wa wapi?
Pume ni family. Pume asili ni Katavi, mkoa wa Katavi, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi, ndiko alikotokea waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Pinda. Sema Pinda yeye yuko wanapaita Mpimbwe, maji ya moto. Mimi ni Katavi pale Mpanda mjini.
Mjini, eh?
Kuna sehemu moja wanapaita Kawajense.
Okay.
Ndipo napotokea mimi. Kwa hiyo Pume ni ukoo. Ila baba yangu mimi anaitwa Rashidi Abdalla Pume.
Okay. So umezaliwa Katavi?
Mimi nimezaliwa hapa Dar es Salaam. Ya, mimi nimezaliwa hapa Dar es Salaam mwaka 1985 hospitali ya Muhimbili.
Okay, kwa hiyo muda salama.
Mimi kiukweli ni Dar es Salaam kwa sababu kitovu changu mimi kimezikwa hapa Dar es Salaam. Kule Mpanda tulihamia baada ya baba kustaafu kazi. Babangu alikuwa ni dereva anaendesha maskani haya, ilikuwa kampuni moja inaitwa Zambia Tanzania Road Service.
Okay.
Alikuwa ni dereva na alibahatika baba akajenga nyumba Ubungo hapo, tulikuwa tunaishi Ubungo, tulikuwa tuna nyumba yetu kubwa. Sema baba baada ya kustafu, basi baba aliuza nyumba na kuhamia Mpanda mwaka 89 ndio nimehamia Mpanda, mimi nikiwa na kama miaka 4 hivi sikosei.
Okay.
Nikiwa bado mdogo tu sijitambui. Kwa hiyo mimi kujitambua asili nimeanza kujitambua nikiwa Katavi.
Okay. Kwa hiyo ina maana shule pia ulianzia kule?
Mi shule nimesomea kule brother. Shule nimesoma kule. Nimesoma shule mpaka darasa la saba. Mimi elimu yangu ni ya darasa la saba brother, sikubahatika kusoma sekondari, ila nina elimu kubwa sana ya mtaani, naweza nikamzidi hata mtu wa form 6 brother, kwa elimu yenye ninayo ya mtaani, kwa yale niliyopitia, niliyoyaona, ushansoma, kwa sababu hata kuona pia ni kujifunza. Ndio maana hata kuna baadhi ya mistari yangu nasema hivi, jifunze kujifunza kwa kile ulichokiona. Ya, kwa hiyo mimi najifunza mengi kupitia nilichokiona, kilichonitokea, aidha kilichomtokea hata rafiki yangu.
Sawa. Nataka nifahamu kwenye familia ya mzee Rashid ina watoto wangapi na bwana Salum ni kijana wangapi kwenye familia ile?
Familia mzee Rashid tungekuwa sita. Kuna mapacha wawili walifariki, walifia hapa hapa Dar es Salaam. Kwa sasa hivi tupo watano na mimi ndio wa mwisho. Mimi ndio wa mwisho, na maana kuna kaka zangu watatu afu kuna dada yangu mmoja ambaye ndio huyu hapa Mama Asha Mjumbe ambao naishi naye hapa na ndio kaniuguza hadi hospitali kupitia matatizo haya.
Unaishi naye hapa? Okay.
Ya.
Sawa. So tukapiga pale darasa la saba, hatukuendelea na sekondari. Nataka nielewe maisha yalikuwaje baada ya hapo, ulirudi mtaani kufanya nini? Hebu tufahamishe kidogo.
Mimi baada ya kumaliza darasa la saba, si unajua kipindi kile Mpanda ilikuwa bado wilaya ujawa mkoa. Maisha kiukweli yalikuwa ni magumu. Kwa hiyo 99 mimi niliondoka Mpanda na kuja huku Dar es Salaam. Kaka yangu alikuwa huku, alikuwa anaendesha daladala kipindi hicho hizi VIC hivi. Alikuwa anaendesha daladala Mwananyamala Posta. Basi mimi nilivyofika hapa kaka yangu akanipokea. Si unajua Dar es Salaam mgeni, mazingira na nini, sijui tafanya kazi gani. Kwa kaka yangu alinichukua nikawa kondakta. Nimeanza kazi ya ukondakta, mimi vituo sivijui. Kwanza nilianzia kupiga debe. Nikawa napiga debe. Sasa katika kupiga debe tena nilikutana na changamoto ya mateja. Mateja wakawa wengi wananishikia bisibisi, si unajua zile, wananiomba hela. Afu kaka yangu ashaniambia kwamba mateja usiwape hela dogo, wananiomba hela. Mpaka ilifikia siku moja, kama unapajua Kinondoni A pale, Kinondoni A pale, kama unaelekea Posta, kabla hujafika makaburini pale. Pale mimi kaka nishatolewaga kisu mida kama ya saa 2 asubuhi. Nimeshika hela kaka, naitia abiria, abiria wameingia, mateja amekuja. Teja amekuja, wewe mdogo wake Mrisho, tugee hela, tugee hela. Nikamwambia mimi sina hela, hela muombeni dereva, tugee hela, mbona umeshika mkono? Sasa kondakta mmoja akanishika mkono, teja alivyonishika mkono kwa lengo anipole zile hela. Sio siri, mimi mwenyewe naye nilikuwa nimevurugwa kaka, nikamng'ata ule mkono. Akaniachia. Alivyoniachia basi ile kazi ya ukondakta sikuipenda sana kutokana na zile changamoto za barabarani, kushikiana disbisi, sikuipenda sana ile kazi, nikaachana nayo. Nilivyoachana nayo nikarudi Ubungo. Ubungo nimeishi kama miaka 3 nikiwa nauza maji. Nimeuza sana maji brother, kipindi Ubungo maziwa.
Pale.
Ubungo maziwa pale ukishapita TANESCO hapa. Ukishapita yale matenki ya TANESCO mbele mbele kidogo pale, nimeuzauza sana maji. Nikaachana na kazi ya kuuza maji, nikarudi Mwananyamala. Nikawa naosha magari CCM Mwinjuma pale Mwananyamala A, CCM Mwinjuma njia panda ya kwenda hospitali. Kwa huku nyuma kuna uwanja mkubwa sana wa CCM. Ni parking ya magari, wanalaza magari na nini. Kwa hiyo mimi pale nikawa napiga car wash na kuna kituo cha taxi pale. Kwa nimeosha magari pale, bahati nzuri pale pale nikajifunza gari, nikawa dereva mzuri tu wa gari, nikakata leseni. Nikaachana na kazi ya kuosha magari, nikawa dereva wa taxi. Hiyo miaka ya 2000 sasa. Ushansoma. Nikawa napiga kazi ya dereva wa taxi usiku, ina maana mchana naosha magari, ikifika usiku na kuwa dereva.
Kulikuwepo kuna brother mmoja anaitwa Vumbi, ni marehemu, alikuwa anamuendesha marehemu Kapteni John Komba, na alikuwa anawaendesha wasanii wa Toti kipindi hicho. Marehemu Banza Stone alikuwepo, Waziri Sonyo, Badi Bakule, wasanii wengi tu pale Toti walikuwepo. Kwa yule Vumbi alikuwa na gari hizi zile Corona zile za zamani. Kwa ile gari alikuwa anapopata safari ya kwenda kupiga show labda Mombasa, anawabeba wasanii kuwapeleka Mombasa, ile gari yake ananiachia mimi. Ushansoma. Kwa mimi ile gari nikawa naitumia kama taxi. Kweli usiku nikawa napiga kazi ya taxi, ikifika asubuhi kumekucha, gari naipaki, nabadilisha nguo, nakosha magari. Basi nimefanya kazi hiyo mpaka Khadija Kopa mimi nimemuendesha. Huyu Khadija Kopa mama yake Zuchu brother, huwezi amini, Khadija Kopa mimi nimemuendesha. Nakumbuka alikuwa anapiga show Mango Garden, kama unapafahamu Kinondoni Mango Garden. Wanapiga show mida ya saa 8 usiku, Vumbi ananipigia simu, "Oya dogo Salumu, njoo mchukue dada Hadija umpeleke nyumbani." Mwananyamala kwa Kopa kupita makaburini. Mwananyamala kwa Kopa, nikaenda nikamchukua Khadija Kopa, nampeleka kwake. Basi nikaendelea na maisha yale. Mwaka 2005 brother, mi niliingia studio. Niliingia studio Akili Record kwa yule Muhindi Akili the Brain ya kipindi hicho Malem Steve 2K bado hajafariki.
Akili the Brain.
Na aliyenirekodi mimi alikuwa Casto. Casto alikuwa anafanya kazi Bouncer Record kipindi hicho. Kwa Bouncer ya. Mimi nilifanya ngoma pale ilikuwa inaitwa Mambo Fulani. Ile ngoma nilifanya ilikuwa ngoma fulani tu kali, sema si unajua kipindi kile nini nilikuwa sina ile confidence sana ya mziki. Nilikuwa ndio kama naanza anza game hivi. Kwa ile ngoma haikupata ya time kubwa sana katika media, na kama unakumbuka kipindi hicho hata mitandao hakuna, hamna Instagram wala Facebook. Kwa ile ngoma iliishia tu mikononi kwenye CD, nikawa naipigia matamasha mbalimbali, haya matamasha ya mtaani, uzinduzi wa makempu. Kipindi hicho kulikuwa kuna uzinduzi wa makempu, sidhani kama sasa hivi kuna uzinduzi wa makempu. Basi ile ngoma ikufanya poa sana. Basi kutokana na changamoto za kimaisha, mwaka 2011 mimi nilirudi Katavi. Nilivyorudi Katavi mwaka 2011 nimerudi Katavi nikapata mke. Nilivyopata mke 2011, 2012 na 13 nikapata mtoto wa kwanza wa kiume anaitwa Rashidi. Mpaka sasa hivi ana miaka kama 8. 2015 nikapata mtoto wa pili ambao ni Asha. Sasa unajua kazi za kule kidogo, nilivyoenda kule nilikuwa nishazoea huku mjini Dar es Salaam. Kazi za kule kaka ni kilimo. Ushansoma kilimo, vijana wa mjini baadhi wanafyatua fyatua matofali. Mimi zile kazi zote za kulima, kilimo nacho unajua kinataka mtaji kaka. Kazi ya kufyatua tofali nataka mtaji, afu mimi nimeenda kule mtaji huo sina. Kwa hiyo mimi niliingia mgodini. Mimi nimeingia mgodini Katavi, kweli nimefika mgodini mimi kazi ile sijui, dhahabu sijui kaka. Nimefika mgodini nimeanza kupiga kazi za pale mgodini nikiwa kama nyoka, wapo manyoka mgodini kule. Nikawa napiga kazi za unyoka, za unyoka, za unyoka. Nikaona hapa ili nipate hela kubwa inatakiwa nizame ndichi. Nizame chini, manta chini ya mashimo. Ushansoma watu wakizama chini, wakitoka wanatoka na hela, riziki inapatikana. Najua na katika utafutaji kaka, kama unavyomuona pilot wa ndege yule kasomea ile kazi, tena kasomea kwa gharama kubwa sana, ila ni kazi moja ya hatari sana. Ndege ikivuruga kule juu ikidondoka chini, we mwenyewe unasikiaga uaga, hakuna mtu anayetoka. Ila sasa ukifikiria hayo uwezi ukatafuta. Ukifikiria ajali, ukifikiria kifo, ukaogopa ajali au ukaogopa kifo, hata gari huwezi kupanda, hata bodaboda pia utaogopa kupanda. Ila yote huwa tunamwachia Mungu. Kwa mimi brother, nilivua joo la uoga, nikaanza kuingia chini kweli, nikawa naingia chini nikitoka, kazi ya wiki mbili
Ulikuwa unachimba?
Kazi ya 200,000, mgao wa 600,000, 700,000, na ufanyi peke yako, mnakuwa mko wengi. Kwa mimi ile kazi niliizoea.
Na nilikuwa napata hela ambayo mimi sijawahi kuishika. Mimi sijawahi kufanya kazi wiki mbili nikapata 600,000. Unafanya kazi wiki mbili unapata 600,000. Nikasema hii ndio kazi. Kazi ya madini kaka ina hela. Ina hela kweli ile kazi, na niliipenda kweli ile kazi. Basi mimi niliendelea na ile kazi ila nikiwa na malengo. Nikasema hii kazi naifanya. Nilikuwa najua hii kazi ni hatari. Najua kabisa hii kazi ni hatari. Mimi mwenyewe binafsi nishatoa maiti kwenye shimo, maiti ya mtu kaka, nakwambia ukweli. Sikudanganyi, nimetoa maiti ya Msukuma, Msukuma kashuka kutoka juu mpaka chini akafikia kichwa kikapasuka. Wamekuja askari pale jinsi ya kumtoa yule mtu. Tulikuwepo mimi na jamaa yangu mmoja hivi ni Mrundi, mtu wa Burundi. Na yule jamaa naye ana roho fulani ya kijasiri. Askari wakasema oya, watakaoweza kwenda kuutoa huo mwili waingie kuwatoa, kuna zawadi tutawapa. Sisi tukawaambia sisi chochote mtakachotupa, kwanza ni ndugu yetu huyu, hatuangalii sana. Kwa hiyo mimi na jamaa yangu tulizama ndichi, tukamkuta mtu kapasuka kichwa kaka, ubongo huko nje, kifua hichi kiko nyanga nyanga kaka. Kwa yule mtu tulimfunga kamba, tukamfunga kamba, tukavuta kamba kule juu kuwapa inshallah kwamba tayari tushafunga, ina maana waanze kuvuta. Kwa ile kamba wakaivuta kwa kutumia lola, tukamtoa. Kwa hiyo mimi ile kazi nilikuwa naifanya kaka, nikiwa najua kwamba hii kazi ni hatari. Ila sasa kutokana na hali zetu za kimaskini brother, umaskini mbaya kaka. Kwa hiyo baada ya kumtoa yule, mimi nilikuwa najua kabisa kwamba ile kazi nafanya hii kazi ni kazi ya hatari. Ila kama unavyojua umaskini kaka, umaskini mbaya brother. Brother tafuta hela brother. Umaskini naweza kusema mimi kwa namna moja au nyingine, umaskini ndio umesababisha mimi nimepata ulemavu. Labda hata ningekuwa sina umaskini nisingefanya kazi zile. Ila ndo hivyo basi.
Baada ya kumtoa yule jamaa amekufa vile, ameumia vibaya. Nafikiri uliogopa sana kufanya ile kazi tena.
Ndiyo, niliogopa kufanya kazi. Kwanza baada ya kushikashika zile damu, ule ubongo, kwa sababu ubongo tuliukuta nje, ubongo tulirudisha kwenye kichwa. Kaka, mimi nilimalizaga miezi karibuni 5 sili nyama. Nikila nyama nahisi kama nakula nyama ya binadamu. Kwa hiyo nilichafukaga sana mpaka kuingia kwenye mashimo nikawa muoga. Lakini sasa unasikia watu wamepiga hela, watu wamegawana milioni 200 200 brother. Afu ni wanaume kama wewe kaka. Unasikia watu wamegawana milioni 50 50 kaka. Afu ni wanaume kama wewe. Afu kijiangalia una nguvu. Kaona hapana. Nilirudi kufanya ile kazi. Kwa hiyo nikaendelea na ile kazi. Na nikiwa najua kwamba ni kazi ya hatari, ila nilikuwa nishajiwekea limit kwamba hii kazi mimi naifanya, nikifikia hatua ya kujenga, nikawajengea watoto wangu, nikawatengenezea maisha mazuri watoto wangu, hii kazi naachana nayo. Nafanya biashara, shansoma, au najihusisha na mambo ya kilimo. Ndio yalikuwa malengo yangu, shansoma. Lakini wanasema Waswahili kwamba mipango bwana, mipango sio nini wanasema? Mipango sio matumizi kaka. Kaka, mwaka 2019, nikiwa 2019 ilikuwa mwezi wa tatu, tunautafuta mwezi wa 4. Kaka, nilikuwa naitafuta hela ya sikukuu kwa ajili ya watoto wangu na mke wangu na mimi mwenyewe. Kaka, niliingia shifti. Unajua zile kazi kuna shimo lilikuwa linatoa, kwa shimo lilikuwa linatoa hela, mnafanya kazi kwa shifti labda 6, mnapiga kazi siku 2, mnatoa mzigo wenu, wanaingia wengine 6, mnapiga kazi siku 2. Kwa hiyo sisi ilikuwa ndio shift yetu sasa. Siku hiyo mimi nakumbuka wenzangu walifanya kazi usiku, walikesha usiku. Usiku huo mimi nimekesha nikiwa mziki kule kule mgodini. Unajua mazingira ya mgodi, kuna kuaga mgodini, kuna kila kitu. Disco, starehe zote mgodini brother unakuta zipo. Kwa mimi siku hiyo kaka nilishinda disco. Shinda disco tunaluka kwanja nini. Si unajua zile nilikuwa naupenda sana mziki brother.
Kwa hiyo imefika mida ya saa 9, nikasema ngoja niende kempu nikapumzike. Nimeenda kempu nikakuta washikaji washamaliza. Kwa hiyo asubuhi ndio ilikuwa shift yangu mimi. Basi asubuhi mimi nimeoga, nikaenda kunywa chai freshi, nikaingia kwenye shimo. Shimo lilikuwa refu brother, urefu kama nguzo ya umeme. Shansoma, shimo refu. Kwa mimi nikaingia mle ndichi. Nikawa naupiga mwamba ule, mwamba wa madini brother. Mwamba mkubwa. Kila nikipiga ule jiwe, jiwe linanivuta. Kila nikipiga lile jiwe, lile linanivuta. Lile shimo limekaa slope.
Unakuvutaje jiwe yani?
Yaani lile jiwe linanivuta, linanivuta, yani kwamba jiwe tamu. Ushansoma, na lile jiwe ndio madini. Ndio hela yangu. Ninachokitafuta ndio hichi hapa. Kwa mimi nikawa nina mizuka ya hali ya juu sana ya kupiga lile jiwe kwa sababu ndio hela yangu. Ushansoma, na wingi wa dhahabu ina maana ilikuwa ni kutoa mawe mengi, wachimbaji wanajua. Kwa hiyo mimi nikawa nalipiga lile jiwe. Kaka, nimelipiga lile jiwe, nakumbuka ilikuwa kama majira ya saa 7 mchana. Kaka, ulikatika ukuta juu.
Ukuta wa udongo.
Ukuta, shimo linakuwa liko hivi, kunakuwa kuna ukuta wa juu. Kwa ulikatika ule ukuta wa juu kaka, mimi nikiwa niko chini pale nimejikunja, nimejibana, nimeshika moko. Wanyantuzu wanaita moko. Moko zile wachimbaji wanajua nini maana ya moko. Nilikuwa nimeshika moko napiga lile jiwe. Bro, ngema ilikatika juu, mimi nikiwa nimeinama chini. Kwa kitu kimenishukia mimi sijakiona. Da, ndugu mwandishi, niliangukiwa na kitu kizito, naweza kusema ni zaidi ya tani. Kaka, niliangukiwa na kitu kizito sijawahi kuona katika maisha yangu brother, sijikusahau. Basi baada ya kuniangukia kile kitu brother, nilikuwa nina nguvu brother, nilikuwa mbavu ndugu yako, nilikuwa nina power bro. Ule udongo mimi niliukabili, nisingeukabili ungeniua. Kwa ule udongo baada ya kunipiga kwenye mgongo, mimi mikono ilikita chini. Si unajua mle chini tunavaa tochi. Tochi kadondoka, tochi naiona hii hapa chini. Kifua akikuuma ardhi kwa sababu mikono silishika chini hivi. Kwa hiyo miguu nimeikunja, kifua kikuuma ardhi. Pale pale nafsi yangu iliniambia jiokoe mwenyewe, ukichelewa kidogo unakufa.
Ulikuwa peke yako hapo?
Pale nimepigwa peke yangu, ila kwenye shimo mle tulikuwa watatu. Wale wenzangu walikuwa wako juu kidogo, mimi nilikuwa chini pale, ndio napiga lile jiwe.
Wewe ulikuwa chini.
Kwa kaka, nafsi kaniambia jiokoe mwenyewe, ukichelewa kidogo unakufa. Kaka, nilivimba, nilivimba, nilivimba brother, bila kupumua, nilivimba, nilivimba. Ule mzigo nikaupandisha juu. Kwa kichwa ndio kilitoka, ila hichi chote hichi kilikuwa kimefukiwa. Basi baada ya kutoka pale bro, nilikuwa na hema mimi, pumzi haishi, tumbo lilikuwa limebanwa hivi, yani tumbo lilikuwa linakaribiana kukutana na mgongo. Nikawaambia kule brother mmoja alikuwa anaitwa Abu, Abu, Abu brother, njoo nifukue na kufa. Ndio kuja kunifukua, kunifukua, kunifukua. Kaka, nilianza kuitafuta miguu yangu siioni. Natafuta miguu, sijijui kama nina miguu. Miguu yangu siioni. Nimeshika hivi nikaona jinzi, si jinzi, si ndio jinzi yangu, huu ndio mguu wangu. Na maana huu ndio mguu kaka, mguu hauna fahamu zozote. Ndio watu wakawahi pale wakanifunga kamba, wakanitoa juu. Kaka, nilikuwa na maumivu makali, maumivu ya ajabu. Basi pale watu wakawahi pale, ikapita gari, ikapigwa mkono, ikapakizwa kwenye gari hadi hospitali. Hospitali ya Mpanda mjini pale. Nikafika hospitali pale nikapata huduma ya kwanza, nikaenda kwenye x-ray, wakaniambia pingili ya uti wa mgongo imekatika. Kwa pale nikapewa rufaa ya Muhimbili. Rufaa ya Muhimbili, da, sawa. Basi pale ndugu na jamaa, unajua mambo ya hela tena kaka, matatizo yanakujaga bila hodi. Ushansoma, pesa mimi nilikuwa sina brother. Ndio pesa nilikuwa naitafuta hiyo. Kwa pale ndugu na jamaa wakachanga hela, wakachanga hela, wakachanga hela, ikaonekana nipeleke hospitali ya Ikonda Njombe. Kuna hospitali moja inaitwa Consolata.
Jina maarufu Ikonda, iko Njombe Makete, kuna baridi. Mi nikapelekwa pale brother, nimepelekwa pale kaka, yani kwanza usafiri tu kutoka Katavi mpaka Njombe brother, kipande kile sio mchezo. Kutoka Katavi hadi Sumbawanga hapa katikati kuna poli moja kubwa sana. Kutoka Sumbawanga mpaka uikute Tunduma brother, kuna kipande. Kutoka Tunduma hadi ufike Mbeya mjini kipande. Kutoka Mbeya mpaka ufike huko Makete brother ni kipande. Njia mbaya, afu ilikuwa ni masika, utelezi. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kaka, tukafika hadi hospitali. Gari kaka yangu alimwazima rafiki yake. Kaka yangu mimi ni dereva. Kwa hiyo sisi tuligharamia mafuta. Kwa hiyo tumefika pale Ikonda kwa matumaini kwamba hapa natibiwa. Ila tulivyofika pale nikaenda kupima kwa kipimo wanakiita CT scan. Wakaniskani mwili. Pale tena wakaniambia naenda Muhimbili, nikapewa rufaa ya Muhimbili. Muda huo gari ni ya mtu na mafuta yenye yapo ni ya kuirudisha gari Katavi, sio mafuta ya kutuleta hadi Dar es Salaam. Kwa maamuzi ya ndugu, ikaonekana mimi tena nirudishwe Mpanda ili watu waanze kujipanga tena upya, ianzishwe safari upya ya kutoka Mpanda mpaka Dar es Salaam. Kwa mimi kaka nikarudi hadi Mpanda. Nimefika Mpanda nimelala ndani mwezi mzima, niko ndani kaka, nimelalia mgongo, siwezi kugeuka. Kila kitu namaliza hapo hapo, haja zote namaliza hapo hapo. Basi kaka pale pesa ikachangwa ikachangwa huku na huku kuna huku. Wale wenye mgodi sasa, kwa sababu ule mgodi ulikuwa ni mgodi wa mtu, wale wenye mgodi na simu zao walizima, kwamba wakipatikana watahusika kwenye gharama za matibabu. Kwa wale wenye mgodi na simu zao walizima, wakawa wapatikani kabisa. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndugu akachanga hela, marafiki, mimi nikasafirishwa kwa njia ya treni kutoka Katavi mpaka Dar es Salaam. Kaka, nimelalia mgongo siku tatu, nilihisi mgongo unawaka moto. Nimepitia changamoto kubwa sana brother, hadi Muhimbili nikashuka stendi pale stesheni hapa, nikapakiwa kwenye gari. Sitaki kukaa, siwezi kukaa kaka, nikikaa mgongo unapishana, napata maumivu ya ajabu. Kwa mimi ni mtu wa kulala tu, tena kulala chali, nilala nimenyooka kama ruta. Kwa hiyo ikaletwa gari pale, kile kiti kikakunjuliwa. Kiti kilivyokunjuliwa mimi ndio nikalazwa pale. Kwa hiyo ile gari ilikuwa inaenda taratibu, mwendo wa kunyata, ikifika kwenye matuta kidogo, ile mtikisiko kaka, mimi nahisi kwamba mgongo unachomoka. Basi pale paka Muhimbili, Muhimbili nikafanikiwa pale, nikapokelewa. Nikapokelewa pale reception, nikawa nachomwa tu sindano za kutuliza maumivu. Baada ya hapo nikaandikiwa hodi, nikaenda kulazwa Moi 3B, gorofa ya 3B. Manesi wa pale Muhimbili wanaijua na walinistiri vizuri sana manesi wa pale, siwezi kuwasahau. Basi kaka, pale ikaonekana vipimo vya kule Ikonda vitakiwi, inatakiwa nianze vipimo upya pale Muhimbili. Kwa hiyo ikaonekana mimi nipime kipimo kikubwa kinaitwa MRI. Kile kipimo gharama yake kama 300,000 hivi. Kwa mimi nikapima MRI, ikaonekana nifanyiwe upasuaji. Gharama za upasuaji nikaambiwa milioni 3. Hiyo ni operation tu, milioni 3, bado madawa na nini. Kumbuka mimi kule Katavi, huko Dar es Salaam alinileta kaka yangu. Kaka yangu simlaumu, alikuwa na moyo sana wa kuokoa maisha yangu, na ndio maana aliweza kunitoa Katavi hadi Dar es Salaam. Ila kaka yangu naye alikuwa pesa hana. Kaka yangu alivyosikia gharama ya matibabu operation tu ni milioni 3, na yeye pesa hana, na hapa Dar es Salaam japo ni mwenyeji, ila miaka mingi alishagaondoka. Changamoto ya matibabu kaka yangu mimi alinikimbia. Naongea ukweli, kaka yangu mimi alinikimbia hospitali, akamwachia dada yangu mzigo, majukumu yote akamwachia dada yangu. Nikamuuliza sister, sister, Una bei gani? Akasema kakaangu, nimebaki na 100,000 tu. Brother, nililia nikasema mimi nakufa 100,000 kwenye milioni 3 kuna laki. Kaka, Mungu yupo, amini katika maisha yako, Mungu yupo. Mungu yupo brother. Mimi nilikuwa na kesha namuomba Mungu, nilikuwa na kesha namtaja Mwenyezi Mungu, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, la ilaha. Kaka, mimi nilikuwa namtaja Mwenyezi Mungu masaa 24. Nilikuwa nikipitiwa usingizi, nikija kushtuka mimi namtaja Mwenyezi Mungu. Sijawahi kupasuliwa. Mwili wangu sasa natakiwa upasuliwe, na kama unavyojua kupasuliwa kaka, waga kunayo mawili, kutoka ukiwa hai au usiwe hai. Basi mimi nimekaa Muhimbili pale, daktari mmoja alikuja akanipa ushauri, akaniambia wewe Pume, Salumu, utakaa sana humu, mimi nakupa mbinu ili utibiwe, si hamna hela ya kulipia matibabu? Nikasema ndio, nakupa mbinu, mwambie dada yako aende ustawi wa jamii, aende chumba namba fulani. Kwa sister alivyokuja nikamwelekeza, bwana sister, anatakiwa uende ustawi wa jamii. Dadangu akaenda ustawi wa jamii, akaomba msaada ustawi wa jamii, ndio akamwandikia barua aende kwa mkurugenzi wa MOI. Dada yangu akaenda kwa mkurugenzi wa MOI na ile barua ya kuomba msaada. Alivyoenda kwa mkurugenzi wa MOI, mkurugenzi wa MOI alivyoisoma ile barua, mkurugenzi wa MOI akasaini kwamba mimi nitibiwe. Basi ile barua ikaletwa, ilivyoletwa sister akaniletea akasema wakija madaktari uwakabidhi. Ushansoma. Basi madaktari walivyokuja siku hiyo asubuhi, unajua wale madaktari wanakuja kutembelea wagonjwa. Kila siku lazima Muhimbili pale madaktari wanapita kutembelea wagonjwa. Kwa walivyokuja kwangu, wewe Pume vipi? Nikasema tayari barua ya matibabu hii hapa imetoka kwa mkurugenzi. Wakasema sawa. Kwa pale mimi ndio nikapangiwa siku ya kufanyiwa operation. Ushansoma brother. Sasa changamoto nilikuja kukutana nayo pale Muhimbili, operation yangu mimi ni ya mishipa ya fahamu. Mishipa ya fahamu ya binadamu imepita kwenye mgongo. Mishipa ya fahamu inayoleta mawasiliano mwili mzima imepita mgongoni. Kwa kuna mashine ya kupiga picha kama kamera. Ile mashine inaitwa Siamu. Ile mashine ilikuwa ni mbovu na ikaonekana mimi haitakiwi nikafanyiwa upasuaji pasipokuwa na ile mashine. Kwa hiyo nikakutana na changamoto ya kuisubiri ile mashine. Nilikaa miezi 4 brother, nasubiri ile mashine. Kila siku napigwa tarehe, napigwa tarehe, napigwa tarehe. Ilifikia nikachoka, nikamwambia daktari, daktari, naomba mkanipasue, kama atakufa potelea mbali, nitakuwa sina thamani ya kuendelea kukaa humu hospitali siku zote hizi. Una muda gani? Nikasema mimi nina huu mwezi wa 4 nipo kitandani. Madaktari walitazamana usoni, vipi huyu? Mmoja akasema oya huyu wiki ijayo huyu tunaenda naye theater. Kashakaa sana kweli kweli. Wakaniambia Salumu, wiki ijayo tunaenda kukufanyia upasuaji. Nikasema tashukuru. Kaka, naomba kupasuliwa. Kama atakufa basi nife. Na kama atapona basi nipone, ili nitoke maisha ya hospitali. Hospitali sio pazuri kaka. Miezi 4 nimeona mambo mengi hospitali brother. Hospitali kuna mambo mengi brother. Ukitaka kuijua dunia nenda hospitali. Nenda magereza, nenda hospitali. Hizo sehemu watu wanapitia mateso ya ajabu brother. Basi mi kaka, siku hiyo alikuja daktari usiku mida kama ya saa 4, akaniambia Salumu, we uko tayari kwa ajili ya kupasuliwa? Nikasema ndio, niko tayari. Saini hapa. Nikasaini. Basi nilivyo saini akanicheki mapigo ya moyo, akanichukua damu, akasema basi haitakiwi ule, yani kula mwisho saa 6 usiku. Na mimi si unajua hospitali saa 6 usiku nakula nini? Kwa mimi saa 2 ile ndivyo kula changu chakula cha saa 2 usiku, nikalala. Saa 11 naijiwa na vitanda vile, vitanda vinavyotembea vile. Salum Pume, nikasema mimi hapa. Haya, jiandae tunaenda. Kaka, kuingia operation kaka sio kitu rahisi. Nilikuwa natetemeka mimi bro. Nilikuwa natetemeka mimi bro, hivi bro hivi, kwa sababu kuna wengine wanaenda mle hawarudi.
Kuna wengine wanaenda mle brother, warudi wakiwa hai, na mimi nimesaini pale, ina maana lolote litakalonitokea nimekubaliana nalo. Basi kaka, nikatolewa pale mpaka fyeta, ingia fyeta pale, nikapangwa foleni. Da, nikakuta kuna drip, nikalundikiwa dripu za maji, dripu kama 30. Da, nikasema leo kazi ipo leo, dripu zote hizi kwa ajili yangu. Basi kaka, nikaijiwa tena pale nilipopakiwa. Chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu, kutana na madaktari mle. Daktari wangu mkubwa, namtaja jina hapa hata kama atanisikia, namrespect sana yule daktari, Mungu ampe maisha marefu. Anaitwa Dr. Bruno, yuko Moi pale. Dr. Bruno ndo alikuwa specialist wangu mimi. Wale madaktari mimi si nimekaa miezi 4, kwa hiyo madaktari mimi nilikuwa nishawajua tayari. Wale madaktari brother, wakija odini wamevaa nguo nyeupe, ila ukiwakuta mle fieta wamevaa nguo za kijani, wamevaa barakoa zile maski. Kwa hiyo kuwatambua ni kazi sana, jua wamevaa kofia, lakini mimi kwa utelejensia wangu niliwajua. Akaja daktari mmoja we Salumu we, vipi? Safi. Haya, ulikuwa unalilia kupasuliwa siku zote, leo ndio tunakufanyia upasuaji. Sawa sawa. Unanijua mimi? Nikasema ndio. Mimi nani? Nikamwambia we Dr. Bruno. Akacheka akasema safi. Sasa pale kukawa kuna mashauri ya madaktari, huyu tutamfanyiaje upasuaji bila mashine?